Story. In early 2025, the U.S. government imposed funding cuts to USAID and the World Food Program, thereby affecting the refugees in Kakuma, whose food rations were ultimately slashed. But amid the dwindling donor support, some youth have tapped into the beauty industry to make ends meet. Our reporter Elizabeth Atieno caught up with these young people at the Kakuma refugee camp and has filed this report.
From above, Turkana County stretches endlessly across the landscape. A vast expanse where culture, heritage, and nature meet. 137 kilometers from Lodwar lies Kakuma Refugee Camp, home to more than 300,000 refugees. Rows of makeshift tents tell a story of hardship. An already bad situation ought to be made worse, ostensibly by a dwindling donor support. But in sharp contrast, pockets of the camp are alive with activity. Business is blooming as refugees fight to make ends meet. The buzz of a dreadlock machine fills the air at Pastor Jean's beauty shop, a refugee from Congo. Jean crafts and exports dreadlocks and hair products to Uganda and Tanzania.
Nilianzia hii biashara Rwanda, nikatoka Rwanda nikaingia Nairobi. Nilikuwa pia mkimbizi wakati nimekuwa Nairobi. Hii Sabasaba imenichomea biashara yangu, lakini pia UN wakaniambia sasa, wakati nimerudi chini, kubali tu ende kambi. Wakati nimefika huku sasa, nimefika hapa kambi mwezi wa 7 last year. Kitu ya kwanza naweza nikasema imenisaidia ni kujielewa kenye nataka ni nini, nataka nifike wapi na familia yangu. Challenge nyingine kubwa yenye iko hapa kwa kama sisi marefugee, kwa watu wenye wako na masomo. Kama mimi nilisoma construction, lakini hakuna mahali popote kwenye naweza nikapeleka document yangu. Sababu gani? Utalipwa 7,000.
Beside him, Drina Sara, born and raised in Kakuma, trims and packages the locks for sale.
When the fundings have been cut, so many business went down and so many people closed their businesses. So that season really affected me that much, because even to a point like I wanted to give up, but I just hold on to everything and I just said, like, let God lead me.
Elsewhere in the camp, Thierry Nkurunziza, popularly known as Pilipili the Neatman, braids hair and polishes nails with precision.
Hii haikuanza ikiwa salon hivi. Tulianza ikiwa ni kama salon mobile, ile unabeba bag, unaweka ndani makasi, unaweka ndani uzi, unaweka ndani wax. Lakini baadaye ile ndio kijipa polepole hadi ikafika hapa. Ukiwa ni mtu mwe kijana uko na nguvu, so unajiongeza, unasema kwa hii hata kama nasaidiwa msaidizi ni ya maana, lakini acha nijiboost nifanye hivi.
Beyond beauty, he also runs a posho mill, creating jobs for fellow youth.
Hata si wakimbizi peke yake. Na utasikia kila mtu anasema vijana wajiajiri, wajiajiri kazi, lakini capital hakuna. Wewe mtu mwenye anakuambia ujiajiri kazi, hata wewe ukimpatia 30K ama 20K kwa saa hii, ataanzisha kazi gani? Capital simaanishi pesa, hata skills.
Until 2025, the UN provided 516 million in monthly cash transfers, with the US contributing 70%. Cuts to this support forced the World Food Programme to slash rations by 30%. In response, refugees like Riziki Majaliwa have turned to selling food to fill their pockets and to keep families from starving.
Biashara yangu nimepata changamoto ya kifedha zaidi. Nilianza na mtaji 3,000, sasa nimefikisha 4,000. Unaweza kuwa hauna pesa, lakini unaenda kwa mkopo na unakopesha pesa shilingi 3,000, unaanzana na biashara vinakuendeleza hadi unapanda mpaka juu.
Despite coming from different countries, the refugees share one bond. They were all forced to flee for safety. Kakuma is their home away from home, and through business ventures, they are finding dignity, peace, and renewed hope. As countries like Kenya continue to grapple with the effects of the dwindling donor support, more and more refugees right here in Kakuma have embraced different business opportunities. However, they are calling for training opportunities to help expand their businesses. Elizabeth Atieno, TV47, from the Kakuma refugee camp in Turkana County.